Nisikilize mimi, yule binti anatumiwa na Hadija. Sasa unabisha nini? Kwa hiyo mimi sasa hivi hauniamini? Kama uniamini we vaa. Kinachotokea usinishirikishi.
Malkia, Malkia, Malkia wa bahari, mindo mtoto, mindo mtoto, mtoto wa ujinini.
Mwananyika? Vipi, mbona umekaa hapa peke yako? Alafu unaonekana kama una mawazo hivi. Unawaza nini?
Amna, mimi sina mawazo. Nimetoka nyumbani kwenu, nimeambiwa umetoka. Umemsindikiza Isa.
Ya, ni kweli. Nimetoka kumsindikiza Isa, hivi tumeongeaongea sana hapo njiani, ndio maana nimechelewa. Umekaa muda mrefu sana?
Nimekaa sana. Yaani mpaka nikaamua nije hapa nitulie.
Oh, pole sana. Nisamehe sana. Sasa unajua tunajuana muda mrefu na rafiki yangu, alafu ni kama unafahamu mwenyewe kijijini nimetoka muda mrefu sana hapa.
Sawa, hamna shida.
Cheni. Na inaonekana hii cheni ya kimjini mjini. Bila ya shaka hii ni zawadi yangu. Ni zawadi yangu eh?
Mm.
Sawa, nipatie. Nipe sasa.
Hamna. Mimi nataka nikuveshe.
Oh, sina. Kwenye kitu kipya tena. Kitu kipya cha zamani kinawekwa pembeni kidogo. Haya. Haya, nimeshika sasa.
Anko, sivai hiyo cheni. Acha!
Sarwat. Huyu ni rafiki yangu wa muda mrefu na isitoshe hii ni zawadi yangu amenipatia. Kwani kuna ubaya?
Anko, sivai hiyo cheni. Hiyo cheni sio ya kawaida. Ni hatari.
Sali, unanifundisha lomba.
Unanibania kijicho nini? Usinibanie kijicho.
Unaweka tabia ya kuweka roho mbaya. Kwa hiyo mimi nisipokee zawadi ya rafiki zangu.
Nimekuambia usivae cheni, ni hatari.
Lazima kidogo umkoromee mtoto ili akuogope, unamkalikia kidogo. Acha puzi, nitakuchapa. Sali, nitakuchapa. Wewe, nitakutandika Sali, wewe, nitakupiga fimbo wewe. Lazima umtishe kidogo, si ndio? Si ndio?
Ndio.
Anko, usizuge. Sikuiti baba leo, nakuita anko. Usivae cheni na kuonya. Tafadhali nakuomba uje tuongee.
Sijamtambulisha.
Kwa nini wewe sio msikivu? Nimekuambia njoo. Njoo haraka.
Leta tu. Hiyo nitavaa tu. Nitavaa tu, hamna shida.
Sawa.
Sali, nitakutandika Sali. Sali. Hivi unajua unanidhalilisha sana. Unajua unaniaibisha sana. Unanifanyia vitimbwi mbele ya rafiki zangu, mbele ya watu wangu ambao wananiheshimu. Alafu nimeshakwambia usiniite anko, niite baba. Unataka watu wote hapo kwamba mimi sio mtoto wangu. Wewe kwa nini unapenda sana kuwadhalilisha watu wazima? Kwa nini unanidhalilisha mimi mtu ambaye nakuheshimu na kuthamini? Unataka nikufanyeje wewe mtoto? Hebu niambie unataka nikufanyeje mimi?
Kwa hiyo unaniona mimi nakudhalilisha. Unaniona mimi sina akili. Unajisaulisha, umesahau kwamba mimi nina uwezo. Hiyo cheni sio cheni kama unafikiria wewe. Usisubutu kuingiza kwenye shingo yako, ni hatari.
Unaona ulivyo muongo? Aya, hii sio ya kawaida hii cheni. Hii. Hebu iangalie. Iangalie. Hii sio ya kawaida. Sio ya kawaida hii Sali. Hii sio ya kawaida. Wewe nimekwambia tunaenda nyumbani kwetu, kijijini kwetu. Nimekwambia utulie, unaanza kuleta vitimbi vyako. Sali, unajua umenikera sana leo. Alafu nakubania jicho, naambia usinibanie kijicho. Wewe kuniambia hivyo wewe umri huo? Pumbavu sana wewe, pumbavu.
Huo ni mtego wa Hadija na nishaujua.
Ukivaa hiyo cheni utafata yote anayokuambia. Ina nguvu ndani yake. Ndio maana nakwambia usivae.
Malkia, Malkia, Malkia wa bahari, mindo mtoto, mindo mtoto, mtoto wa ujinini.
Ana ushirika na Hadija wewe umejua, umeona wapi? Umeona wapi? Umeona wapi dada watu? Dada watu mstaarabu kabisa, mvumilivu, ana matatizo na mtu. Upendo wake wa dhati tumesoma wote, kanikumbuka, kaniletea zawadi, unasema ana ushirika na Hadija. Hadija jini. Hadija jini, toka lini na ushirika na binadamu kama yule? Hii cheni sasa wewe dawa yako mimi cheni naivaa. Sikusikilizi wewe, mimi nasikiza moyo wangu. Navaa. Kwanza mimi sikuamini wewe. Wewe usikuamini wewe, muongo muongo. Nishakuona siku hizo kwa muongo muongo wewe.
Nisikilize mimi. Yule binti anatumiwa na Hadija. Sasa unabisha nini? Kwa hiyo mimi sasa hivi hauniamini? Kama uniamini wewe vaa. Kinachotokea usinishirikishi.
Wewe ndio unasababisha niseme hivyo. Wewe ndio unasababisha mimi niseme sikuamini, kwa sababu haiwezekani uniambie binadamu yule pale binti wa kijijini huko, haya huyu Hadija kamjuaje? Kamjuajuaje?
Kwa sababu wewe ni mbishi, hautumii akili, unatumia hisia. Twende nyumbani nikakuonyeshe hiyo cheni na nini.
Nini?
Malkia, Malkia,
Sasa unionyesha
bahari, mindo mtoto, mtoto wa ujinini.
na hii toto hiki takipiga mimi hiki.
Malkia,
Cheni na nini hii cheni jamani? Si cheni kama cheni.
Malkia wa bahari, mindo mtoto,
Mbavu. Nakipiga huku ugenini kikileta fyoko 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 yake nakipiga makofi.
mtoto wa ujinini.
Sasa ngoja nikuonyeshe kitu. Wewe si ulikuwa uamini kwamba hii sio cheni ya kawaida.
Sarwat, unaniambia vipi kwamba hii cheni sio ya kawaida? Wakati hii cheni amenipa rafiki yangu mimi kama zawadi. Kwanza sikufichi tu, ulinikera sana. Nijisikia vibaya kwa sababu kuna mtu ameonyesha upendo, rafiki yangu wa muda mrefu amenipa zawadi, alafu wewe unaikanusha ile zawadi.
Sasa hii cheni si ya kawaida.
Alafu nishaiweka hapa.
Unauona huu moshi? Unauona?
Nauona. Nauona.
Sasa uamini kwamba hii cheni ni ya Hadija na ameitengeneza kwa ajili ya kutaka kukutega wewe. Hii cheni ukivaa shingoni kwako utakuwa unamuelewa kila kitu na atakutumia vile anavyotaka.
Mungu wangu. Kwa hiyo kama pale ningeivaa ingekuwaje sasa? Ina maana ingekuwa under control.
Labda nikwambie leo lengo lake ni nini. Kokote ukiiona ile cheni utaona pia na pete pia. Sasa kwa sababu umeipata hii cheni peke yake, sasa kuna mtu atakuwa amevalishwa pete ambayo inaungana na hii kwa ajili ya kupeleka ripoti zote. Sasa umeamini? Wakati mwingine usiwe jeuri kama kivuli. Sawa anko? Sawa.
Sasa vitu vingine sio ubishi. Ni vile tu mimi sijui, wewe una nguvu. Mimi hiyo nguvu ambayo uko nayo wewe mimi sina. Kwa hiyo kila kitu ninachokifanya mimi nafanya tu kwa kibinadamu binadamu.
Tunaweza tukaenda. Iache hii cheni hapa.
Yaani mimi sijui hata niseme vipi, lakini mimi nikwambie tu kweli nakushukuru sana Sarwat. Nakushukuru sana anko wangu. Kwa sababu umeniokoa. Mimi ningevaa sasa.
Baada ya muda au utaiona. Hadija atakuja kuichukua.
Sawa. Akija asije akatuzuru. Anaishia huku huku.
Haya, twende.
Sawa.
Malkia, Malkia, Malkia wa bahari, mi ndo mtoto, mi ndo mtoto, mtoto wa ujinini.
Anko. Okay.
Malkia, Malkia, Malkia wa bahari, mi ndo mtoto, mi ndo mtoto, mtoto wa ujinini.
Heshima yako mtabiri kuhani.
Sawa sawa,
Mtabiri, nimekuja hapa nina matatizo makubwa sana. Asubuhi nilivyotoka nyumbani kwangu, nilimwacha mke wangu akiwa salama kabisa na akiendelea na kazi zake za hapa na pale. Lakini nilivyorudi nimemkuta na mabadiliko. Baada ya kumuuliza akaniambia kwamba naumwa na kichwa sana. Na nilipomhoji kutaka kujua chanzo cha hayo maumivu ya kichwa, alinieleza pale nyumbani alikuja rafiki yake Mwananyika kwa lengo la kutaka amsindikize kwa Masailo. Lakini kuja kwake Mwananyika alikuwa ananukia manukato makali sana. Kwa hiyo hayo ndio amempelekea maumivu hayo ya kichwa. Nikasema nije kwako angalau basi nipate hata vidawadawa kidogo kwa ajili ya kwenda kumtibia mke wangu.
hilo tatizo kubwa sana, hatuwezi tukazungumzia hapa. Naomba unifuate.
Mtoto, mtoto wa ujinini, Malkia, Malkia, Malkia wa bahari, mindo mtoto, mindo mtoto, mtoto wa ujinini.